Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Kananu.
Nami ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Marehemu Kelvin Kiptum alifariki kutokana na majeraha kwenye fuvu la kichwa chake.
Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor aliyeongoza upasuaji wa maiti yake katika hospitali ya Eldoret amesema kuwa mbavu za mwenda zake zilivunjika na mapafu yakapata majeraha.
Haya yanajiri huku wahandisi wakifanya hima kukamilisha nyumba yake kabla ya Alhamisi.
Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwa zaidi ya saa 3 mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, madaktari kutoka hospitali ya Eldoret na familia ya Kiptum walikuwa humu ndani kuufanyia mwili wake upasuaji. Oduor akiweka wazi matokeo ya upasuaji wa maiti yake Kiptum kuhusu kifo chake.
Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. On the left side, the first, second, and third rib were fractures, and on the right side, the first, second, third, fourth, fifth, and seventh ribs were fractured.
Na si hayo tu, kutokana na ajali hiyo, mapafu ya Kelvin Kiptum Cheruiyot yalionekana kuathirika.
There are also what is called contusions on the lungs, meaning that there were also injuries to the lungs. So what actually killed the late Kelvin was severe head injuries, which when I look at them, they look more of something which was caused by a motor vehicle accident. What we are doing is to do what is called toxicological analysis, being that this is a person who was driving, then suddenly he got an accident and passed on. So our question is, what could have contributed to this? Was there something in the system which could have contributed to this? That's why we've taken samples for further analysis.
Alhamisi mwili wa Kelvin Kiptum utasafirishwa hadi Iten Sports Ground.
Then from there we take a procession up to Chepkorio ACK Church, where Kiptum was worshiping. We'll do an hour or 1.5 hours mass. And then after that, we'll go to Kapkenda Girls grounds for tribute, for viewing of the body. So basically, I encourage all the leaders to come tomorrow, because on Friday, basically it will be a state function and there might be no opportunity for most of the leaders to be there. So tomorrow is our day as a county.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei mnamo Jumapili aliahidi taifa kwamba nyumba hii ingekamilika mnamo Alhamisi. Hapo kesho mida ya dhuhuri, familia ya Kelvin Kiptum Cheruiyot inatarajiwa kukabidhiwa nyumba hii rasmi. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Cherunya, kaunti ya Uasin Gishu.